Bibi Salma Kasim,
Abe,
habari za jijini Tanga?
Tanga raha tu.
Hii ni Mmaka TV na mimi ni Abdalla Mensa.
Okay.
Nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na kibao chako kipya cha Wastara Sifisadiki.
Kipindi. Naam.
Kwanza hongera kwa ngoma hii ambayo kwa kweli imeonekana kuteka nyoyo za mashabiki wa muziki wa mwambao.
Ndio.
Mpango ni nini kwenye ngoma hii? Ni kwamba ni maandalizi ya albamu ama ni nini?
Hii nyimbo kwa kweli iko special. So unajua mwanzo wa kwanza kiroboto.
Ndiyo.
Ehe, wafanya jambo pale wasikilizia. Ukishasikilizia then yajayo yanafurahisha tu. Yajayo yatafurahisha zaidi. Siwezi kusema kwa sababu tunajua hali yenyewe jinsi ilivyo. Kwa hiyo ina maana unafanya lile jambo, ukishamaliza unakaa unasikilizia, unaminyana tena, unaliweka jambo sawa, mwisho wa siku unatimiza kitu kizima.
Aha. Salma Kasim, tumezoea kukuona ukirekodi ukiwa na makundi kama vile Melody na kadhalika na kadhalika na kadhalika, na hata mara ya mwisho tulishuhudia ukiwa pale Mpera Mpera.
Ndio.
Na hivi sasa uko na kundi bado au umeamua kuwa solo?
Oh, kwa sasa hivi ukweli niseme kwamba baada ya kutoka Mpera Mpera nikawa na bendi moja inaitwa Kifyagio. Yaani niko kama chama tu vile. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwanza niko alone. Sijaamua kwenda kwenye bendi, lakini nitakapoamua kwenda kwenye bendi basi pia itajulikana tu. Lakini nikiwa huku Kutanga naendeleza sanaa yangu.
Labda kabla hatuja kwenda mbali zaidi, ni nini kilichokufanya labda uchomoke pale Mpera Mpera na hatimaye Kifyagio? Ni nini kilichokufanya uzipe kisogo bendi hizo mbili?
Oh, iko hivi. Yaani sio wasanii kama unavyoona wacheza mpira. Ushafahamu eh?
Naam.
Kwa hiyo unakaa sehemu unaangalia mazingira, ukiona hayaendani basi unatoka. Kwa sababu kwanza Mpera Mpera tu, hata huko Dar es Salaam ilikuwa hivyo, nakaa hapa naangalia kwamba nikiona thamani yangu imeishia hapa, na mimi mwenyewe jinsi ya sanaa yangu inavyokwenda pale thamani yake ikoje, natoka naenda kwengine, kwa sababu kadri ninavyozidi kwenda ndio thamani yangu pia inazidi kupanda, ukweli niseme.
Aha. Hii ina maana kwamba ukiwa pale Mpera Mpera na Kifyagio uliona thamani yako haiendani na makundi hayo.
Yaani thamani iko hivi. Kwa mfano, for example, nilipokuwa Dar es Salaam nilikuwa Melody, nikatoka nilikuwa All Star na nikarekodi All Star Kitimba Kwili, naomba uitafute nyimbo. Nikaenda sehemu nyingine. Yaani ile inatokana wewe mwenyewe uwezo wako na mazingira yako ya kazi. Je, unaona hapa pananifaa? Lakini mimi kwa upande wangu myself nazungumzia kwamba mimi nikikaa sehemu huwa naangalia pale, je, thamani yangu ikoje na uwezo wangu unapanda unashuka. Kwa hiyo nikiona unashuka, una let down, basi natoka na kwenda kwengine. Lakini kadri ninavyoona ninavyozidi kutoka hapa kwenda hapa ndo thamani yangu inazidi, kwa sababu vitu unavyonifanyia leo mimi hapa katika takriban miaka 5 sijapata kuhojiwa kama hivi hapa, kitu ambacho nilikuwa nasikia raha sana, nilikuwa nasikia hamu ya kuhojiwa. Kwa hiyo kumbe kutoka kwangu kwenda sehemu nyingine kufanya jambo fulani, kutengeneza, kupiga hatua, ina maana kwangu pia kuaniletea thamani.
Salma Kasim, wewe ni miongoni mwa waimbaji wa kongwe wa muziki wa mipasho.
Of course, yeah.
Na sasa umeanza kujichomoa nje ya makundi, yani kuachia nyimbo ambazo ni za kwako binafsi. Tutarajie nini? Kwamba umeanza harakati za kuanzisha bendi yako?
Hapana. Nitatengeneza tu jambo langu kama langu. Oh, kama yanafanania hivi. Kama kwa sababu ukianzisha albamu zako maanake una chako, utakuwa na ndo bendi yako, utakuwa na nyimbo zako, yani tuseme. Inawezekana usiwe na bendi lakini ukawa na nyimbo zako. Na hilo jambo nimelifanya, lakini bado nikiwa natumika pia kwenye mabendi kama kawaida. Nitatumika kwenye mabendi kama kawaida na huku nikiwa na changu vile vile.
Na Salma Kasim, kwa upande wa muziki wenu wa mipasho hivi sasa ni kama vile ume drop, yani ni kama umeshuka
sana sana.
Unafikiri hili linatokana na nini na nini linaweza likawa dawa yake?
Dawa yake kwanza, nilichokiona mimi ku let down kwa mziki huu, kwanza hali ngumu. Ukiacha watu wanasema kwamba watu wanaingia kwa viingilio vya bure, ushafahamu eh? Pia hali imekuwa ngumu sasa hivi. Kwa hiyo washabiki wamekuwa na majukumu. Kwa hiyo mtu anaona kama ile zamani, si unajua mambo yanabadilika. Kwa hiyo hiki kinasababisha, mbali na kusema kwamba kwa sababu kuna baadhi ya bendi zinapiga kiingilio, sijui zinapiga nini, umeona eh? Hiki kitu bwana, kwa kweli mimi ninachokiona mimi kama mimi nazungumzia upande wangu, hali imekuwa tight kila kona, sio kwenye nani tu sanaa tu, kwenye biashara, kwenye nini. Kwa hiyo tunaona kwamba kutokana na hali kama hii, na mimi kazi yangu ni sanaa, sanaa ili iendelee. Kwa hivyo wafanya hata kama mtu kiingilio bia, ili mradi tu sanaa iendelee na maisha yaendelee. Na makundi sasa hivi yamekuwa yako mengi mno sana sana, kila kukicha makundi yanafunguliwa mapya, alafu na karne pia zinabadilika.
Salma, wewe nje ya muziki ni nani?
Nje ya muziki mimi ni mkulima mzuri tu, japo silimi kwa mkono wangu, huwa nalimisha. Nalima ufuta, nalima korosho, msimu wa korosho korosho, msimu wa ufuta ufuta, msimu wa mbaazi mbaazi. Kwa hiyo naendesha maisha kwa staili hiyo, mbali na sanaa.
Katika muziki wako lazima kuna waimbaji wale ambao pengine tangu hujaanza kuimba walikuwa wakikuvutia.
Katika wasanii ambao nilikuwa yani wakati najifunza kuimba ambao walinivutia na kuwa yani ndani ya moyo wangu kuona kwamba natamani niwe kama huyu, si kwamba wengine siwaoni kama wafai, ila unajua kila kitu kunasikia choice. Sasa mimi mtu wa kwanza kabisa ambaye alinivutia na alikuwa mwalimu wangu, naweza nikasema Sabaha Muchacho, na ndipo nilipoanzia sanaa yangu pale rasmi katika bendi hizi kiachana vichochoroni, njia zake zile ambazo pale ndo nikufanya mimi nikajua hasa mwelekeo wa kuimba. Nikaja tena mwimbaji mwingine ambaye ndani ya moyo wangu hasa nampenda haswa haswa, ukiacha Sabaha, na ni Rukia Ramadhani. Na katika wasanii wadogo wadogo hao ambao tukiacha hawa kidogo wenye age zao ziko juu, Hadija Yusuf.
Huyu umemtaja hapo Sabaha Muchacho, umemtaja Rukia Ramadhani na Hadija Yusuf, lakini umemsahau Zuhura Shabani ambaye ulirudia kibao chake cha hakuna tena hakuna buzi.
Hakuna tena hakuna buzi. Ya, unajua kujika tena umenikumbusha swala zuri. Yaani kiufupi, yani iko hivi, Sabaha Muchacho, ukija Zuhura Shabani na Rukia Ramadhani, kweli huyu nilimsahau haswa, yumo katika listi. Na hao katika age kidogo wamenisogea, ambao nilianza kuwaona mwanzo kabisa, alafu baadaye katika age ambayo kidogo tu alingana kabishana kidogo tu, Hadija Yusufu ambaye naona hata kitoni sometimes tunaenda tunafanana. Zuhura Shabani, sawa sawa, umenikumbusha kitu kizuri sana.
Wapo watu ambao wanatamani kuingia kwenye muziki huo, unawashauri nini? Unawaambia nini?
Nawashauri kwamba wasikate tamaa, kwa sababu hizi sanaa pia zinahitaji uvumilivu, kwa sababu hata walioanza mpaka wakapata majina au wakawaja nani hii kuchezea pesa, kwanza walivumilia sana tu sana, na wasikate tamaa, kwa sababu unapofanya biashara ukikosa, sio kate tamaa, tafuta means ya kufanya ile biashara kwamba isimame vizuri na iendelee vizuri. Kwa hiyo na wao yani mimi nawashauri waje tena, wakuje sehemu mbalimbali, kwani kama yote ndio inapatikana mambo haya. Tanga waje, Dar es Salaam waje, kila kona waende na wasikate tamaa tena, wapambane, kwa sababu hata hao mastaa walipambana.
Jambo la mwisho, pengine mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV atataka umkumbushe japo akapela tu ya baadhi ya vibao maarufu ulivyowahi kuimba, ikiwemo hicho cha hakuna tenda hakuna buzi paparazi, ukiwa na East African Melody kipindi kile.
Umeachokoza lo lo lo, ukafunza tashtiti, umeachokoza sasa wachezesha foliti, umebeba besi, umekuwa roho wazima taiti, uonyeshe taiti, kumbe tofauti hata kikuchuma kama jarife la mvua